Wake kwa ajili ya kuona maendeleo ya mtoto wao. So ile mtoto sio mama, ni wa baba, yani ni wa wote. Kwa hiyo inapendeza sana kuona kwamba mnashirikiana. Maana kama mlivyoshirikiana mwanzo, basi hata kushirikiana na ule mwendelezo mpaka mtoto anazaliwa inapendeza. Inapendeza sana na unajisikia sasa kudeka unapoona uko pembeni na partner wako mwenyewe anakuengaenga na kupetipeti na nini, unajisikia faraja. Lakini ndio hivyo, hata kama hajaenda bado huduma unazipata. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo nipende kuiomba jamii yangu ya Kizanzibari, tusisubiri tukio limetokea na tunaliripoti. Wanasema tahadhari kabla ya athari. Kama kuna vichaka kwenye maeneo yetu basi tufyeke. Kama kuna maboma katika maeneo yetu tuambiane, anayemiliki alijenge, hawezi kulijenga auze kwa mwingine ili aweze kujenga. Ama yote hayo hajawezekana, tunajua hali zetu, kila mmoja na hali yake, basi ile katika hali ya usafi, ili anayepita nje aone ndani kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini unakuta boma limekaa chafu, limejaa mwitu, utafikiri labda kuna fugwa sijui nani kule kima. Kinachofanyika mle ndani huwezi kukiona. Watoto wetu hawa wadogo sauti zao bado nyepesi, akishakuziba mdomo hawezi kupiga kelele, hata akipiga kelele pengine eneo lenyewe limejitenga, nani atamsikia? Lakini kama tumeweka hali ya usafi, ina maana hataweza kuyanusuru, na lazima tunusuru kabla halijatokea. Lakini endapo limeshatokea, maana tu ndio sawa, limeshatokea, basi tuliripoti kwenye mamlaka zinazohusika, na haraka haraka tusikae na tukio, tuliripoti kwenye kituo cha polisi kwa hatua ya kwanza, ili yule mtuhumiwa naye aweze kukamatwa, kwa sababu kumwona anadunda mtaani kwa alichokifanya, maana anamwambia kama uliiba nyumba hii, kesho kaibe nyumba ya pili. Ina maana kama leo amebaka nyumba X, kesho atakuwa na nyumba Z. Hatuacha mtu na tabia hiyo, lakini akikamatwa na sheria ikachukua mkondo wake, ina maana tutakuwa tunatoa funzo kwake na wengine ambao wana, yani tuseme wana sijui na wana nafsi gani na nafsi zao, ushetani wao kwenye nafsi zao.